Walioitikia, tunawashukuru waandishi wa habari, tumshukuru na Mrs. Ngosha. Yes. Yeah. Kwa hiyo all in all tunatoa shukrani za dhati. Leo tulikuwa tunapata chakula pamoja na watoto wenye mahitaji maalum na tumeona support, watu wamesupport. Kwa hiyo ndio ilikuwa target yetu kwamba tunawasupport wale watoto wenye mahitaji maalum kwa njia hiyo. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha, watu wameitikia na wametusupport, wadau mbalimbali, wasanii mbalimbali kama mlivyoona, na hata nyinyi support yenu kama waandishi wa habari tunawashukuru sana. Dini ya kweli ni kusaidia yatima, wajane, hiyo ndio dini ya kweli. Kwa hiyo nilikuwa natimiza kile ambacho ninaamini Mungu ametupa sisi kama amri. Kwa hiyo ni vizuri kula au kushare kile ambacho uko nacho na watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kwetu sisi ni baraka, kitu ambacho yani, unajua moyo wa kutoa ni maisha ya mtu. Ukiwa na moyo wa kutoa ni rahisi kupata, lakini ukiwa na moyo wa kutoa usipotoa unaumwa. Kwa hiyo kama ingeisha bila kutoa basi ungeumwa.
Ni siku ya baraka kwanza, na tunashukuru wote waliofika, na hiki ni kitu ambacho tulikuwa tumekiplan muda mrefu na tunamshukuru Mungu ametuwezesha kukitimiza leo. Mwitikio ulikuwa umekuwa mkubwa sana, lakini ilikuwa ni short notice, lakini watu kama mlivyowaona wameitikia na tumefurahi, watoto wamefurahi na kama hivyo.
Kikifika kitajieleza chenyewe, pembe la ng'ombe halifichiki.
Ah, ni kweli.
Wewe subiri, mambo haya hayafichiki.
Na swala la ndoa labda pengine tutarajie hivi karibuni,
Ndoa ni nini?
eh?
Ndoa ni nini?
Kuhalalisha mahusiano.
Ndoa ni
Nani anahalalisha?
kurasimisha mbele ya mashahidi ambayo sasa kama ni Muislamu tutaenda msikitini au viongozi wa dini ya Kiislamu, kama ni Mkristo mchungaji atahalalisha.
Nani anahalalisha maisha
Yaani ni kujirasimisha mbele ya Mwenyezi Mungu
hivi? Niulize swali, anayehalalisha ni mchungaji au ni Mungu?
ambao wamepewa ni watumishi wa Mungu.
Wamepewa,
Watumishi wa Mungu ndio ambao wanahalalisha.
wamefanyaje? Sisi ni watumishi wa Mungu pia,
Kwa hiyo wewe huna imani na mambo ya ndoa.
tuna haki ya kujihalalisha. Sisi ni watumishi, sisi ni watumishi wa Mungu.
Mimi unakubali hili swala kweli?
Ndio.
Kwa hiyo una haja ya kanisani na msikitini.
Sisi ni watumishi wa Mungu.
Ila ndio ndoa ambazo zinafahamika kiserikali.
Ah, unazungumzia serikali?
Hutopata mia mbovu mbeleni.
Sasa hayo wenyewe msijali.
Kwa nini unazungumzia mia? Kwa hiyo unamaanisha kwamba sisi tunataka tukapigane kule mbele. Mmepanga sisi, mmepanga kutumaliza.
Mshindwe.
Mshinde na mlegee.
Mshindwe sana.
Okay, nashukuru sana. Au kuna jambo la kujazia?
Asante.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, yenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.